Licha ya Wizara ya Elimu kusisitiza mpito wa 100% ya wanafunzi kutoka shule za msingi kujiunga na sekondari, maelfu ya watahiniwa kwenye mtihani wa KCPE mwaka 2023 wangali nyumbani kutokana na changamoto za kupata karo ya shule. Lakini kwa zaidi ya wanafunzi 40 kutoka eneo bunge la Nyakach, kaunti ya Kisumu, waliokuwa wamekosa matumaini ya kujiunga na shule ya sekondari wiki tatu tangu wenzao kujiunga, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mhisani mmoja Okoth Opande kuanzisha mchakato wa Last Hope, mchakato ambao unawalenga watahiniwa wote ambao hawajajiunga na shule za upili kufanya hivyo kabla ya mwisho wa mwezi Februari. Bramwell Bwire na maelezo zaidi kutoka Nyakach.
Kisa cha kwanza ni cha binti yatima kutoka Awasi ambaye tamaa yake ya kujiunga na kidato cha kwanza iliangaziwa na kushughulikiwa kwa kiwango fulani na kikundi cha uendesha bodaboda kutoka Nyabondo.
Chenye ilitusangaza, alikuwa anaenda shule bila chochote, alikuwa tu na calling letter peke yake. So alienda, hatukujua kwa sababu hatukumuuliza. Kisoe akafukuzwa. Wakati alifukuzwa tena akapata mmoja wetu ambao ni huyu, akambeba akamleta. So kufika hapa hana fare ya kulipa. Akaanza kupiga simu kwa wenye alikuwa wanajua, karibu simu ya watu 8. Hakuna hata mmoja alichukua simu yake.
Leonard ambaye ni mwenyekiti wa kikundi hicho anasema aliguswa na simulizi ya msichana huyo. Yeye pamoja na wanachama wakanunua mahitaji yote na kumpeleka msichana huyo shuleni, ila karo ya shule imebakia kuwa changamoto.
Tukaamua hakuna mahali tunatoa pesa saa hii. Tunatoa pesa yote kwa akaunti yetu, tunapeleka huyu mtoto shule. Tulitoa pesa rafiki. Tulienda tukanunua kila kitu yenye aliandikiwa. Chenye hatukununua ni calculator peke yake, but kila kitu tulinunua.
Shule ya upili ya Pautenge ni moja kati ya shule za kutwa Nyakach. Ni moja kati ya shule ambazo Okoth Opande amewapeleka wanafunzi 20 kujiunga wiki tatu tangu wenzao kujiunga na kidato cha kwanza.
So Okoth Opande has gone out of his way through his program known as The Last Hope. He has walked all over the villages to ask these students to report to school, and he has been able to get the necessary materials for them.
So we are praying for more well-wishers who can come and assist, because the students perform well and we have more students, we have high demand, so that we can cope with the demand.
Niko na furaha nyingi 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 sana, kwa maana vile Mungu amenifanyia, niko na furaha kubwa tena zaidi.
Na nina furaha sana kwa mheshimiwa wetu Opande kwa mema ambayo ametutendea, sababu mimi ni mama ambayo sijiwezi, nafanya biashara ndogo ndogo na sina uwezo wa kumlipia mtoto wangu school fee.
Takwimu nchini Kenya zinaonyesha kuwa Wakenya milioni 2.97 hawana kazi leo. Kesi za eneo bunge la Nyakach zikithibitisha hitaji la maelfu ya wanafunzi zaidi nchini ambao huenda wasijiunge na kidato cha kwanza iwapo serikali na wahisani wengine hawatajitokeza na kuwafaa. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Na mtazamaji, kutoka Kisumu tupate mapumziko na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.